Mafuta ya petroli, dizeli, vilainisho na mkaa vyakamatwa katika pwani ya bahari ya Hindi na kukabidhiwa jeshi la Tanzania. Korea Kaskazini imetangaza kuvunja mkataba unaozuia mapigano ya bahati mbaya kati yake na Korea Kusini. Na katika michezo, mabingwa watetezi mchezo wa soka Kili Taifa Cup, timu ya Ilala waondoshwa na timu ya Lindi. Pale mlipo, hii ni taarifa ya habari kutoka hapa ITV. Chikulwenu nitakayosomea habari za kitaifa, Afrika Mashariki na kimataifa. Habari za biashara atazisoma Asia Mohamed. Upande wa michezo yupo Millard Ayo. Tunaanza na habari za kitaifa. Tanzania imekabidhiwa shehena ya mafuta ya petroli, dizeli na vilainishio iliyokamatwa na jeshi la wanamaji la Uholanzi katika bahari ya Hindi, pwani ya Afrika Mashariki. Mwandishi wetu Fatma Nyangasa anaripoti.
Shehena hiyo ambayo haijulikani thamani yake halisi ni kiasi cha lita 10,000 za petroli, lita 800 za dizeli na mkaa vigunia 40 ambavyo vimekamatwa toka kwa maharamia wa Kisomali mwanzoni mwa mwezi huu, wakati wanamaji hao wakifanya doria kwa kutumia meli yao kubwa ya kijeshi yenye timu ya wanamaji 225. Captain Ben Bekkering anayeongoza meli hiyo amesema wakati wa zoezi la kuwakamata maharamia hao hawakuonyesha upinzani wowote zaidi ya kujisalimisha, ambapo baadhi wamerudishwa nchini Somalia.
They are now, some of them we have brought back to Somalia on the coast. But you may know that at the moment in the Netherlands there are two court cases going on. One court case is five Somali pirates who hijacked a ship from the Netherlands Antilles.
Triangle ya kwetu kati ya sisi, Seychelles, Mozambiki na Komoro. Hapa katikati ndio wanapocheza cheza hapa, lakini inawezekana haya wameyakamata mbali zaidi ya kwetu.
Kabla ya zoezi la kukabidhiana shehena hii ya mafuta, waandishi wa habari kutoka vyombo mbalimbali wamepata fursa ya kujionea sehemu mbalimbali ndani ya meli hii kubwa kabisa ya kivita kutoka nchini Uholanzi. Kutoka Dar es Salaam, mimi ni Fatma Almasi Nyangasa, ITV.
Wakazi wa manispaa ya Kigoma mkoani Kigoma, hasa madereva taksi na magari ya mizigo, wamelalamikia manispaa hiyo kwa kushindwa kutengeneza barabara zake licha ya kuwatoza ushuru kila siku. Mwandishi wetu Fosaro anaripoti kutokea Kigoma.
Wakizungumza na ITV mjini Kigoma, wakazi hao wamesema hawaoni sababu ya kuendelea kutoa fedha kwa ajili ya kulipia ushuru wa kuegesha magari yao, kwani hasara wanayoipata ya kutengeneza magari ni kubwa ikilinganishwa na kipato wanachokipata. Mbali na tatizo hilo la ubovu wa barabara, pia wamelalamikia ukosefu wa choo cha manispaa katika kituo cha mabasi, kitendo kinachowalazimu kwenda kujisaidia kwenye vyoo vya baa ambavyo viko karibu na kituo.
Mtaani kwetu kuna kinjia kile cha kuelekea kama unaelekea sokoni kule soko la Nazareti, kama ushagapita kutoka pale sheli, kama unashuka pale, yaani kuna mashimo kiasi kwamba yani hata kama umekodi taxi mnaanza kugombana na driver taxi, unaona eh? Na huu mji wetu tayari umeshakuwa manispaa. Sasa kuwa manispaa inatakiwa tutengenezee na barabara za mitaani ziwe nzuri.
Kama sisi wafanyabiashara wa teksi kwa mazingira kama Kigoma, sisi tunashangaa, tunalipa kodi, kila kitu tunalipa. Kwa mfano hapa kuna kodi nyingine, kipindi cha nyuma hapa tumeletewa kuna kodi ambayo inaitwa maegesho ya manispaa ya mji wa Kigoma. Tumewahi kuwalipa, lakini hakuna chochote walichotufanyia.
Akijibu malalamiko hayo, kaimu mkurugenzi wa manispaa ya Kigoma Bwana Protas Kato amekiri kuwepo kwa matatizo hayo na kudai kuwa barabara hizo zinatengenezwa lakini huharibika baada ya muda mfupi, hata kipindi cha mvua, kutokana na udongo wake kuwa wa kichanga, na kwamba wanatarajia kupata shilingi bilioni 17 kwa ajili ya kuzitengeneza kwa kiwango cha lami.
Uko juu sana huo mmomonyoko wa udongo. Kwa maana hiyo tumejikita sana kwenye kutengeneza mitaro kwanza, ili tuweze kujengea mitaro kuongoza hayo maji yaende. Lakini kwa mkakati ambao tunao sasa hivi tunanunua mitambo hasa greda pamoja na rola.
Kutoka katika manispaa ya Kigoma, mkoa wa Kigoma, mimi ni Ufosaro wa ITV.
Wabunge wa nchi za Afrika Mashariki wamezitaka serikali za nchi hizo kutoyatumia mabunge hayo kama sehemu ya kupitishia sera ambazo baadhi yake hazina maslahi yoyote kwa jamii, zikiwemo za kifisadi. Kutoka Arusha, mwandishi wetu Novatus Makunga anaripoti.
Changamoto hiyo imetolewa wakati wa mkutano wa kanda ya Afrika Mashariki wa Chama cha Mabunge ya Jumuiya ya Madola unaojadili namna ya sera za biashara zinavyoathiri ukuaji wa biashara.
Na swala si kwamba watunga sheria wa bunge washirikishwe katika mchakato wote, hapana. Swala ni kwamba wawe wanafahamu kwa undani zaidi kuhusu sera zenyewe kabla hawajatunga sheria.
Kwa hatuhusishwi katika kutengeneza hizo sera za biashara. Walikuwa wanakaa wenyewe huko wanatengeneza, lakini siku ya mwisho utakuta sera ile inabidi ije bungeni iwe sheria. Sasa unakuta unapoambua wewe uzi oversight, unazi oversight vipi hizo sera wakati hujakuwemo katika miongoni mwa watu walotengeneza hizo policy?
Wakifungua mkutano huo, kaimu mkuu wa mkoa wa Arusha Bwana Raymond Mushi na naibu katibu mkuu wa Jumuiya ya Madola Mama Masego Masire wameeleza ili sera za biashara ziweze kuwa na manufaa ni vyema wakawashirikisha wadau wote.
Trade policies to be effective, they need to be inclusive of opinion of all stakeholders, executive, parliament, business community, and others.
Is really to offer a little bit more support to our members of parliament so that they are better informed. They have a better appreciation of the key issues and challenges that trade policies usually reflect. And therefore, as they deliberate on the protocols, as they deliberate on the trade options that they have.
Sera mbalimbali za biashara zimekuwa ni kikwazo katika nchi za Afrika Mashariki, na kama wabunge wenyewe wanavyosema kwamba zimekuwa zikipelekwa bungeni na watendaji wa serikalini bila kupata ushauri, nao wamekuwa wakitumika kama wapitishaji tu. Nikiripoti kutoka hapa Arusha, mimi Novatus Makunga wa ITV.
Shirika la maendeleo ya watu nchini limetoa msaada wa mbuzi wa kufuga zaidi ya 600 kwa waathirika wa virusi vya ukimwi, vifaa vya shule kwa wanafunzi wanaoishi katika mazingira magumu na yatima vyenye thamani ya shilingi milioni 120 katika wilaya ya Ngara, Biharamulo, Muleba na Bukoba mkoani Kagera kwa lengo la kuwapunguzia ukali wa maisha. Mwanahabari wetu Cosmas Makongo anaripoti kutokea Ngara.
Akikabidhi msaada huo kwa walengwa wa wilaya ya Ngara zaidi ya familia 50, ratibu wa HDT kitengo cha kuhudumia watu wanaoishi katika mazingira magumu mkoa wa Kagera, Bwana Moses Kabogo amesema HDT imelenga kuwawezesha wananchi wenye kipato kidogo kupunguza ukali wa maisha kwa waathirika wa virusi vya ukimwi na watoto yatima.
12. Tunatoa wao walezi wanachagua miradi ya kuweza kusaidia, na pia tunawasaidia watoto kwa wakati mmoja, ili ile miradi ambayo tunawasaidia iwe miradi endelevu. Kile watakachokipata kama faida waweze kuweza kusaidia watoto wao hata kama mradi ukiisha. Pia tunashauri kwa upande wa serikali waweze kama wanatoa misaada waangalie misaada ambayo iliyo endelevu kwa kuwasaidia miradi midogo midogo hawa walezi wanaolea familia zao.
Kwa upande wao, waathirika wameiomba serikali kuruhusu mashirika yanayojitolea kusaidia wananchi wenye kipato kidogo ili wajikwamue kwenye lindi la umaskini.
Mimi nilifanikiwa kupata mradi. Kwanza nilipata shilingi 75,000, baadaye nikapata 75,000, ikawa 150,000. Lakini nachoshukuru tu, huyu mradi nimeuendesha vizuri, nimesomesha watoto wawili kutokana na mradi huu. Mwenyekiti wa kijiji wetu ni shahidi.
Naomba kushukuru mradi huu kwa miradi, kwa maendeleo waliopatiwa wananchi wetu kwa ujumla. Naomba waitunze vizuri, pindi watakapokuwa na matatizo iweze kuwasaidia vizuri.
Nikiripoti kutoka wilayani Ngara mkoani Kagera, Cosmas Makongo wa